Akaniambia hey, huyu mama alifurahi aje jana?
Mm.
Aje alifurahi akasema haki ya Mungu. Kama angekuwa tuna uwezo hata angekupea jana. Na si mama yako.
Mtu amekuita labda ameona unanuka jasho ama wewe ni mchafu, anakuita uende uoge na wewe unaenda kutafuta mipira. Mipira unatafuta yani?
Lakini sasa hebu nikuulize.
Unatumia mipira kuoga? Kuna jamaa fulani.
Bana, kwa nini hii kamera yako inanisakol mimi kwa uso na wewe iwezi kusakol?
Ah, usijali.
Ama wewe ama unaniweka Illuminati bana na usemi.
Hiyo ni focus bro. Inakufocus bro. Hiyo ni focus yani.
Huyu jamaa ananiweka Illuminati na usemi.
Focus tracking. Kuna jirani fulani,
Eh.
kuna jamaa alikuwa amenizoea mbaya bana. Sijui jamaa alikuwa amepima time yangu ya kupika bro.
Mm. Mm.
Nilikuwa tu nikiekelea tu ugali tu nikiweka tu hivi chini. Anaingia bana.
Huyo lazima alikuwa Mluya. Unajua sisi Waluya by the way, kama hujaijua, ukitembea tuna Mluya kutoka Kangemi mpaka town.
Eh. Mm.
Sisi zote anakupikia tu unaweza kuwa umeshiba. Juu mnatembea mnafika tu mnasikia nakwambia ai bana. Ni kama anapika ukali mahali fulani hapa. Ukali inanuka, umesikia ukali inanuka, si ndio? Kidogo kidogo mnasonga hivi nasikia nakwambia ah, umesikia harufu ya omena.
Ah.
Yaani Mluya ukitembea na yeye utafika kule utakuwa umeshiba. Sasa maybe jamaa alikuwa Mluya. Unajua sisi Waluya we sniff food. Hapo alikuwa anasikia harufu ya ugali alafu anaamua kupisha. Si ati alikuwa na time harufu.
Mm. Umae jipata ama umaisikia story yenyewe.
Mm.
Ulikuwa umewekelea maji ya ugali, si ndio?
Mm.
Alafu kono jamaa amenizoea bana.
Mm.
Kaamua tu uchemshe tu maji uoge bro.
Sasa unachemshaje maji? Ni vile tu nyinyi mnaogopa. Unajua hakuna kuhurumia mtu. Mungu alihurumia watu na akakufia akaenda. Mimi ukikuja kwangu na sitaki ukule nitakwambia tu my friend, you can go, I want to eat.
Uko sure unaweza ambia mtu aende ukule?
Ah, mimi nitakwambia uende nikule, kwani kwa nini chakula si ni yangu? You are just a visitor.
Sasa wewe ni jirani mbaya.
Ati jirani mbaya. Hii Nairobi bana si ni shamba la mama.
So inamaanisha experience zako za majirani zimekusumbua ama?
Niko na experience majani zimenisumbua. Unajua kitambo nilikuwa na roho mzuri. Siku hizi ai ni kama nilimeza crocodile.
Mm.
Sasa natumia roho ya crocodile. My friend, mimi nakumbuka ilikuwa it was on 2017.
Mhm.
Nilikuwa na kana tulikuwa na plot nyingine tu kalikuwa na floor kama tatu hivi.
Mhm.
Sasa kuna mama alikuwa tu immediate neighbor pale.
Mhm.
Sasa huyu mama alikuanga sometimes anakunywa tu pombe. Alikuwa na shida, alikuwa amedivorce, alikuwa na watoto wawili.
Mhm.
Mmitanga mama, nisimtaje jina.
Leo usitaje jina ya mtu hapa ama una mwanasheria wewe?
Hapa niko naye lakini sasa sitaki hizo story, sina pesa sasa hivi.
Hutaki kumpea kazi.
Sasa kumpea kazi sasa hivi. Sasa tukakaanga bana. Sasa siku moja sasa huyu mama mimi nilijuanga tu huyu mama amesota.
Mhm. Unajua hana kakitu.
Huyu mama najuanga tu mama ana kakitu. Na wakati 2017 nilikuwa na bet nakula pesa bana, na bet nakula pesa. Siku moja nimepika tu bet nimekula 4K. Natoka tu job hivi nikapata alikuwa na rafiki yake mnaona hivi amesimama pale nje ya gate.
Mhm.
Ah, mimi kufika tu hivi napita hivi kaniambia saa 6. Hebu kuja kidogo.
Mhm.
By the way, wewe tunaonanga unanga roho mbaya.
Mhm.
Huyu mama jirani yako na nalala njaa leo. Sasa kitu anaomba tu 40 bob, 20 bob anunulie mtoto mmoja githeri, 20 bob mtoto mwingine, yeye mwenyewe alale njaa.
Mhm.
Mimi nikafikiria, kwa nini huyu mama amekuja tu kwangu kuniomba?
Mhm.
Na ni watu wengi wanapita hapo. Huyu mimi Mungu amemuonyesha niko na pesa.
Mhm.
Wacha nimpe tu 200.
Ametumwa, ameongozwa na Roho.
Eh, huyu ametumwa na Mungu. Na Roho Mtakatifu ama sijui mtakavitu. Mimi nikaamua nikapea huyu mama so mbili. Sasa huyu mama ai bana akasema asante. Sasa vile alisema asante, sasa mimi nikaenda nikapiga mashughuli zangu. Sasa kesho yake huyu rafiki yake mwenye alimwombea pesa, akaniambia hey, huyu mama alifurahi aje jana?
Mhm.
Aje alifurahi akasema haki ya Mungu. Kama angekuwa tuna uwezo hata angekupea jana. Lakini vile anaogopanga uko na ndumbu, masikwembe kubwa. Atuone samalize. Nikamwambia hizi masikwembe hizi ni za huko tu hapa hakuna kitu ningefanya. Lakini sasa siwezi fanya hivyo juu Mungu anaweza fanya nini, anaweza nipunish.
Mhm.
Unajua ukisaidia mwanamke na ulale na yeye, Mungu anakupunish. Ni kama ile kitu umefanya zero work.
Oh, inakuwa umemtumia.
Umemtumia, amekuuzia.
Mhm.
Sasa kumbe huyu mama naye hakuwahi ridhika na jibu yangu. Akaenda akaambia mwenzake, huyu jamaa alijaribu kumchapia hii story lakini akaruka. Sasa juu jamaa ako na tupesa na achaoa, wewe ukijipanga hapa vizuri, hizi pesa utasikula. Akamwambia sasa nijipanga. Akamwambia wacha kulalisha. Huyu jamaa jipitishe pitishe tu kwa kenda uombe chumvi, enda uombe nini. Na ukienda pale enda kama umejipanga panga hivi.
Mhm.
Sasa tunajuanga mkikaa ma single rooms, mahali mnaenda kujisaidia huko, labda ni choo moja mnaogea ndani.
Tena mnajisaidia huko.
Choo ndio bafu. Self contained.
Sasa lakini pale tulikuwa na choo moja na bathroom moja. Sasa siku moja bana, choo alikuwa mama kidogo hivi. Sasa siku moja naenda tu kujisaidia hivi, akaniambia, "Hebu kuja." Nikaenda kasamba pale nje, sitaki kuingia. Akaniambia, "So ingie tuoge." Mimi ni mwanaume, ni mtu mkubwa. Nikachukua tu hapa nikiingia, lazima tunaumana. Sasa mimi akili yangu ikaniambia, basi sasa nikimbie nichukue nini? Nichukue condom nikuje. Nikakimbia bana, nikachukua condom nikarudi, amefunga mlango bana. Sasa nimeuma nje.
Amefunga mlango ya choo ama?
Ya bathroom si alikuwa naoga. Sasa niambie niende tuoge.
Na sasa ngoja kidogo.
Sasa hebu ni uliza.
Yaani wewe bro, unakuwa tu tayari.
Si tunakuanga tayari. Sasa ujue wache kwa mwanamke akikuita akwambie kuja tuoge. Obviously hataki muoge na si bibi yako na si mama yako.
Mtu amekuita labda ameona unanuka jasho ama wewe ni mchafu. Anakuita uende uoge na wewe unaenda kutafuta mipira. Mipira unatafuta yani?
Lakini sasa hebu nikuulize.
Unatumia mipira kuoga?
Hebu nikuulize. Wewe mwanaume tu uko tu normal. Utaendaje kutoa pale nguo uanze kuoga na mwanamke pia ametoa nguo na si mama yako, sio sister yako?
Si ni kuoga bro.
Sasa wewe utaoga tu ukiwa juu.
Ah, lazima ukue juu.
Ah, mimi itasimama, si mimi siwezi kuona mwanamke bila nguo na ikose kusimama.
Sasa wewe uko na shida.
Sina shida, I'm normal.
Sawa.
Wewe utaanzaje kusimama na mwanamke mmejifungia kwa karumu, hamuna nguo? Kitu ya kwanza kama hujajua mwanaume tu mzuri, ukiona mwanamke bila nguo, kitu ya kwanza unaangalianga Rift Valley. Ukiona mwanamke hana nguo na unaangalia kichwa, akili yako si mzuri. Inafaa upelekwe Mathare. Uangaliwe.
Okay bro, ulienda ukatafuta mipira alafu ukarudi, si ndio?
Sasa nikaenda bana nikachukua bira zangu kurudi kuangalia bana amefunga. Nikajaribu kupisha kakataa kufungua. Ah.
Ulikuwa unabisha bafu, unabisha hiyo choo.
Yes, napisha bathroom afungue. Si niende sasa tuoge. Nimejipin na accessories zangu.
Sasa ikakuwaje?
Akakataa kufungua. Sasa alikataa kufungua akaenda. Sasa akaona ni kama sasa hapa nimekaribia huyu jamaa. Nimeona.
Akaona nia iko.
Au jamaa nia iko.
Huyu ni fisi.
Sasa tukatulia after 3 days tena huyu mama akafanya nini? Akaenda kuoka. Sasa pale alienda kuoka, mimi sikujua kama ameenda kuoka, lakini niko tu kwanza niko tu kwa nyumba nimelala. Sasa niko tu pale kwa nyumba nimelala, yaani nimetulia tu pale niko online. Ilikuwa afternoon. Niko na mtu amebisha. Kufungua hivi ni yako tu pale kwa mlango. Lakini ametoka kuoka. Si unajua wanawake wanafunganga towel kutoka hapo. Alafu inakuja tu inafikia hapo. Amekuja kwa akaniambia, akanifungulia, akanikongea, nikamfungulia. Akaniambia tafadhali nisaidie mafuta nijipake. Nilikuwa nimenunua utu mafuta twingine tu wanaume tu. Ah, mimi nikaona ai mafuta tena nipe huyu ajipake mafuta. Ni heri nimtumie. Nikasema mimi nikarudi kwa nyumba nikachukua vitu nikamwambia, si uende tu nunue mafuta.
Ununue mafuta yako yenye utakuwa unajipaka.
Ununue tu mafuta yako utakuwa unajipakia huko, hata watoto pia wanajipaka. Akaniambia hapana, nilikuwa nataka tu nijipake mafuta saa hizi. Tunataka kukimbia mahali. Ah, sasa mimi nikampatia chupa ndogo juu kale mafuta nilikuwa nimenunua 30 bob. Nikasema acha nimpeke aende ajipakie kwake. Akaniambia hapana, nataka tu nikusakuze ndani. Kumbe bana mwanamke bana anataka kuniteka bana.
Anataka kuangusha.
Bana. Anataka kuangusha. Sasa venye aliingia kwa nyumba bana kujipaka mafuta. Si mimi nimelala kwa kitanda hapa nimembea mafuta. Baada ya kukanyaka meza akijipaka, anachukua mafuta, anatoa kwa mkono, alafu anaweka mguu kwa kitanda. Anaanza kujipaka, alafu anajipaka mafuta bana mpaka anafika Rift Valley. Ai, nikaangalia na jicho tatu hivi nikasema, ai.
Mama.
Mama, na mimi ni simba. By the way, kama watu wajui jina yangu ingine, mimi naitwa Simba, the lion himself. Ah, mimi nikaangalia nikasema, my friend, huyu na yeye. Sasa najaribu kuangalia kando lakini sio juu haiwezekani. Akamwanza kupaka huku. Bana tena sasa akaanza kupaka. Unajua kumbe si wanaume unapaka tu mafuta kwa mkono unafikisha hapa. Si wanaume tunafikishanga mafuta hapa.
Ehe.
Na miguu tu huko chini. Na uso tu hapa. Wanawake wanapakaka mafuta mpaka matiti, mpaka mwili yote. My friend. Akaamua sasa kupaka hapa hapa part. Bana anajipaka mpaka anafanya anapaka matiti hivi. Ah.
Mama. Sasa hiyo hana nguo.
Sasa si ameshikilia hapa hivi hiyo sasa taweli yake. Ameshikilia taweli hapa.
Alafu huku mbele amejiangalisha kwako.
Sasa si anajipakia kitanda venye niko.
Bro, tuambie tu ukweli story yenyewe. Ulikuwa umemkatia?
Hapana.
Kwa sababu tu ulimsaidia 200.
Nilimsaidia 200 lakini sasa ameona.
Ndio ameamua kupiga hii show yote.
Sasa ameamua kupika hisho yote na mimi ni kijana nimetoka Bungoma.
Alikuwa ni like ni mama, ni mtu mkubwa ama
Si unajuanga siku hizi wamama wanaanza kuzaa wakiwa 21 wasichana. Na so long as umezaa hata ukiwa 20.
20, 21. Wewe unaishi wapi wewe? Ati watu wanaanza kuzaa wakiwa 21?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Nimesema kwa mfano, ukizaa ukiwa 21, wewe si msichana tena, wewe ni mama. Sasa ujue si ukiwa 21 umezaa, 25 umezaa. Sasa ujue tutakuita mama lakini bado ni msichana.
Bado ni msichana mdogo.
Mdogo wapi? Ukisha saa wewe, ukisha saa mtu wa 27 tunajua ukisha saa hata ukiwa 18 wewe si msichana tena.
Mtu wa 27 years.
Msichana inamaanisha huyu mtu matiti bado imesimama, huyu msichana bado hajazaa, anacheza na watoto wadogo.
Hachezi na wanaume wakubwa. Lakini so long as umejua wanaume wakubwa na wamekusalisha, you are no longer a girl.
Okay.
Eh.
Sasa huyu mtu mwenye anajipaka mafuta huyu amekuja kukujaribu, na ujue kwa podcast zenye tumefanya na wewe na kuona sana bro. Wewe ni mpigaji sana. Unapiga sana mzee.
Ni vile siku hizi nimerudia Mungu. By the way, Yesu Kristo, nakushukuru, yani siku hizi ushaniokoa. Siku hizi hizo story sifanyi.
Bro, unapiga sana, unapiga sana.
Lakini
Haukuwa unaogopa wewe labda una risk maisha, ugonjwa, na tunasikiaga pia sina uhakika, lakini if you have this story in full unaweza comment hapa chini. It is said kwamba sex is a spiritual thing. Na wanasema ukichapa hapa, unachapa hapa, unachapa hapa, inawezekana ukabeba mikosi. Sijui kama ukichapa mtu wa mikosi unapata mikosi, na pia ukichapa mtu ako successful pia unakuwa successful. Sina uhakika, but yes, ni spiritual. Na spirituality unaweza chapa mtu ako successful upate success, ama ukichapa mtu wa mikosi upate mikosi.
Lakini by the way umeona, by the way umeona kwa mimi nimekuwa kwa hii ligi ya sex for long.
Wewe ulitoboaje kutoka kwa hii mikosi?
Mimi najua by the way kuna tu mademu ukilala na yeye unatoka hapo unapata pesa. Na kuna mwingine by the way kuna wasichana pale nje wazuri lakini wale wangu anashangaa kwa nini mimi siolewi? Nikilala na mwanaume aniwacha naenda. Mko na swara. Kuna mwanaume my friend ukilala na yeye unaweza sota mpaka hata boxer iraruki. Huwezi pata hata pesa ya kununua boxer. Yaani unaenda unasota. Sasa msichana ako tu pale nje ni mzuri kabisa lakini hawalewangi. Na kupigwa kuni anapigwangu akiwacha. Si ati we rudia Mungu uombe my friend. Uko na swara. Mwanaume akilala na wewe anaenda anasota.
Swara inatoka wapi? Like mtu anatoaga wapi swara? Ni kitu anazaliwa nayo ama?
By the way, wacha nikwambie, mimi nakumbuka siku moja nikiwa online. Hizi ma WhatsApp tu za nyumbani, ma WhatsApp za wapi? Msichana akakuja pale akasema, "Niko stranded mahali. Mtu akinitumia tu 500 nitafika home." Ah, mimi nikaenda inbox yake nikamuuliza kumeenda aje, akaniambia nimetembelea boyfriend. Na huyu boyfriend ameleta tu girlfriend mwingine immediately. Nikamuuliza what went wrong? Akasema hata yeye hajui. Ah, mimi nikaamua kumtumia punch. Nilikuwa na tu pesa, mimi nikamtumia punch akaenda. Sasa after 3 months akanitext akaniuliza, bado uko Nairobi? Nikamwambia niko Nairobi. Akaniambia nakuja kwa interview kesho. Unaweza kupigia simu kuja unijue. Ah, asubuhi akanipigia akaniambia amefika, alifika saa 11. Mimi nikaenda nikamwona, nikaona msichana mzuri bana, mrembo, mtoto full package chini mpaka juu. Ako sawa. Ah, mimi nikasema hii asipochunga huyu lazima niume. Lakini kumbe pia alikuwa rada yangu. Umeona? After saa 9 kitu saa 9 hivi akaniambia ndo sasa nimemaliza interview nataka kwenda. Nikamwambia ah, umetravel usiku kuna usingizi. Sikuja ulale, nitafute mahali ulale alafu kesho yake uende. Akasema hakuna shida, tena sikia njaa. Nikamtumia mia akapanda gari akakuja. Sasa tukakaa tu vizuri tukakula sapa. Si tulikuwa tunapiga story ya wasichana wenye wako na swara. My friend, vile tuliingia tuko blanketi hivi mtoto akatoa nguo, nakwambia mafi ilinuka. Mtoto alinuka mafi. Mimi nikamuuliza kwa nini unanuka mafi ama hujapanguza vizuri? Akaniambia nimejipanguza, lakini sasa wewe ni mtu wa pili kuniambia mimi nanuka mafi. Hata yule jamaa mwenye nilienda akani reject akaleta msichana mwingine. Mimi kumbe aliniambia nilinuka mafi. Nikamuuliza, mimi nikamwambia by the way, sasa kama hujui, mimi najua vitu mingi sana. Wewe ni kama ulilala na bibi bwana ya mtu na mwanamke akaenda akakuroka. Wewe utakuwa unanukia watu mavi hivi utaiolewa. Kitu nafanya, tafuta tu mganga my friend utengeneze. Msichana alinuka mafi asubuhi yake. Sasa ujue sasa ikabidi nichukue duvet yangu, niangalie kwa ukuta, yeye angalie huku. Nikahamia kwa kiti. Bana nyumba yangu ilinuka mafi one month. Na asubuhi msichana alipangusa kila mahali, akatembea kila mahali. Nyumba bana ilinuka mafi one month. Sasa kuna swara zingine. Acha kucheka. Kuna swara zingine. Sasa kuna tu watu wako na swara. Sasa
Tusiende nje ya topic, turudi hapa nyuma. Hiyo tutaifanya kwa episode nyingine. Hapa mtu alikuwa amekanyaga kwa kitanda, anajipaka mafuta.
Si mama alikuwa anajipaka mafuta bana. Akamaliza miguu bana akakuja juu. Nikamwangalia hivi nikasema my friend. Sasa hii ni masaibu gani?
Hii ni mambo gani?
Na hata mimi niliambia wauni pale kama hujaoa unaishi Nairobi. Bana usiwahi ishi bila kondomu kwa nyumba. Ah, sikajamaa nikaamuka nikaenda akaona tu nimefunga mlango. Hata yeye mwenyewe akasmile, nikajua hii beti imeingiana.
Na unajua mara ya kwanza umetuambia haukutaka kunini na huyu mama kwa huyu dem kwa sababu ungekuwa unamtumia.
Sasa wacha nikwambie.
Sasa saa hizi mbona saa hizi si kumtumia unamtumia?
Hiyo iliisha hivyo na venye wewe unajua sisi wanaume Mr. Diclofenac akisimama, hatutumiangi akili ya kichwa, tunakwanga tumeanza kutumia akili ya Diclofenac. Sasa akili yote imekuja huko, akili huku yesi jua kama namtumia.
Umesahau kama unamtumia.
Nimesahau kama namtumia. Si lazima nimalize ndio sasa nitumie akili ya juu.
Okay.
Sasa ikabidi kajama nibebeshe mama mzigo msalaba.
Ukambebesha msalaba.
Ai, hadi Golgotha.
Galilaya mkafika.
Ah, tukafika huko bana. Wakampea maji kina Maria, wakamwambia msiku hapa. Lakini tulitafuta Sairine hatukumpata.
Sasa swali yangu ni huyu mama munafanya hii mambo kwa makubaliano gani?
Hakuna kubalance, mwenyewe amejileta. Kuna sometimes, wacha nikwambie. Ujue sometimes huwezi ambiwa, you need to use your eyes.
Huyu jirani like amekuja tu kukushukuru kwa sababu ulimpea shilingi 200, ama labda ana mipango, labda ameona uko single.
Hebu nikuulize kitu moja. Hebu nikuulize kitu moja. Kwa mfano wewe kwa mfano unaishi mahali, jirani yako ni mwanamke. Alafu sasa saba ya usiku unasikia msichana kuongea ngongo ngongo. Unamfungulia nyumba anakuambia mimi nilisahau kifunguo kazini na sina mahali pa kulala. Ukiona mwanamke amekuja kwako anakuambia sina mahali pa kulala. Hii Nairobi mtu hawezi kosa ma friends, mademu wenzake. Mtu hawezi kosa ndugu yake, hawezi kosa pesa yake wa home. Ukiona msichana amekuja anakuambia anakuja kulala kwako, unajua sisi wanaume mostly watu fikiri sasa kijana unasema ah, wacha alale kwa kiti, mimi nilale kwa kitanda. Lakini anakuambia anakuja nisaoka, mwambie ndio unasaoka. Msichana anaenda kuoka, amevaa nguo zake zote full, amebeba taweli ya kujipangusa. Lakini akirudi, sasa ni nguo amebeba, amejifunga taweli huku peke yake. What will be next?
So ukajitia majaribuni bro.
Ah, bana mimi huwezi nipima, you can't. Mimi huwezi nipima.
Huyu jirani wako hauwezi pimwa saa hizi, ama saa hizi unaweza pimwa ama bado uko umezeeka paka mzee.
Sasa hii nimezeeka. Mzee, hizo mambo sasa nimezeeka zake, lakini wakati hata kama paka mzee anakunywa maziwa, lakini sasa unapakishia unawekea maziwa yako mwenye maziwa.
So finally huyu jirani mkamalizanaje?
As
Ujirani wenu ukaendeleaje? Mkaendelea nani? Hii ni ile ile plot yenye umekuwa na ule mama ama hii ni story nyingine?
hii ni ingine. Sasa tukakuwa nikimiss. Sina mtext, anakuja na mo, he. Na tena hata girlfriend yangu kama girlfriend yangu anakuja, namwachia kifunguo atamfungulia.
Uko na girlfriend hiyo time?
Si niko naye? Huyu ni mtu mkubwa na huyu ni mtu mkubwa, hawezi nizuia nikiwa na girlfriend. Si hapa sasa tumesaini covenant. Wakati ametaka he. Wakati nimetaka he. Lakini girlfriend yangu akikuja anajifanya malaika. Hata alikuwa mpaka anashuka girlfriend yangu, alikuwa salonist. Anashuka girlfriend yangu, mimi nikitoka job hivi wanashukana. Ai, na nyamaza. Najiingiza kwa nyumba pole pole.
Unajua wake zako hawa, wake zako hawa.
Sasa sitoki nje tena. Mpaka wamalize kushukana huyu akuje ndo nitoke nje.
Well, mkamalizaje na huyu jirani yako finally?
Ah, finally nilihama, nikamwacha hapo.
Ukatoroka.
Unajua basi ujue ukikaa mahali pamoja sana na uone story kama hizo zimeshika chini, you never know what will happen. Ikabidi nimehama. Nairobi nimehama.
Hey, Majani Chezo on the Alfajiri Podcast. Huyu jamaa ana story nyingi sana. Jamaa ambaye ana rekodi ya kuhama. Huyu jamaa anahama sana. Hata juzi tu amehama.
Ah, nimehama. Nilitoroka landlord hata kuniona.
Amehama sana huyu mwamba.
Usiku tena.
Tunafanya hizi story tu for the sake of educating you. Kumbuka jamaa anatupigia story zake za kitambo.
Na usitake kujua mambo yangu usi.
Huyu ni mchungaji saa 6.
Mimi ni mchungaji na saa 6 kusimba. Mimi ni mchungaji, najua Yesu ni Bwana. Hata Exodus 12 inasema ukiwa na kitu mzuri share na mwenzako. Usikule peke yako.
If you have not subscribed to our channel, kindly kimbia pale YouTube, search the Alfajiri Podcast kila mahali, YouTube, Facebook, Instagram, kila mahali, and you shall be very grateful. Have a wonderful time. If you are watching this podcast masaa ya jioni, tafadhali tunakutakia jioni njema. Kama ni mchana, mchana mwema. Na kama unapitia pia wakati mgumu, tunakuombea mambo yako yaende kuwa sawa sawa. Kama unajienjoy, jienjoy ukikuwa makini. Kama kuna kitu unataka kunywa, kunywa maji au maziwa. Na pia do not drink and drive. Have a wonderful time. This is Majani Chezo from Nairobi.
Stay there. Stories Makulundeng bado tunakuja nazo.